Kweli kweli kweli.
Khalid Mohamed ni nani? Wengi wanamfahamu kama TID, Top in Dar, Mnyama, Warioba ni yeye, lakini kila mmoja anamzungumzia kwa namna yake.
TID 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 mieusho sana. Ila ana ngoma yake moja ile iliyofanana na Rich Mavoko ile. Ile ngoma ni ngoma moja kali sana. Kama akipita njia kama zile, bana atafika mbali sana.
Ana muziki mzuri.
Hivi mi ni nani? Sitaki.
Hii ni documentary ya maisha yangu TID. Hivi mimi ni nani? Nani?
TID haikuwa TID. Jina langu ambalo ni nickname ambayo nimepewa na babu yangu, nilikuwa naitwa TD. Nikawa nalo mtaani, shuleni, ingawa shuleni watu wengi walikuwa wananiita Khalid, lakini mtaani, nyumbani, hadi nilivyoanza harakati zangu za mziki, ndo nikalitransform kutokea TD nikajiita TID kama Top in Dar.
TID alizaliwa tarehe 2 Juni mwaka 1982 katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, ambaye yeye ni kitinda mimba katika familia ya watoto 8. Alisoma katika shule ya msingi Bunge na baadaye kujiunga na shule ya sekondari Shaban Robert, ambapo kipaji chake cha muziki kilianza kuonekana.
Khalid amezaliwa, yeye ni kitinda mimba, amezaliwa katika watoto wanane. Dada wa kwanza ndio mimi na yeye ni wa mwisho kuzaliwa. Amezaliwa katika maadili ya Kiislamu. Baba yetu alikuwa driver wa kwenye kampuni ya Cocaps.
TID kama TID, mziki ameupenda tangu mdogo. Kuimba ile kopi, amependa sana kufanya hivyo vitu. Yaani yeye mziki ulikuwa ni zaidi ya kwamba ni kipaji, ingawa wakati wadogo hatukujua kama ni kitu atakuja kufanya. Tulikuwa tunaona kama ni talent za shule, kwa sababu shule pia alikuwa anasoma sekondari Shaban Robert, hicho kitu kilifanyika sana kwenye talent show.
Family as a family, kama baba na mama. Nakumbuka mimi mzazi wangu baba yangu alifariki wakati niko na miaka kama 14 hivi, 15 labda. Kwa hiyo sikupata uangalizi wa baba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilitaka kuwa baba mapema, lakini mama yangu alipenda sana niendelee kusoma na mimi sikuweza kuendelea kutokana na sababu za kiuchumi. Mzazi alipofariki mambo yalivurugika. Kwa hiyo mimi nilitamani sana pia niendelee na shule, lakini nikaona kitu pekee ambacho kitanifanya mimi niweze kuishi, kula na kumsaidia mama ni kujiajiri au kupata ajira. Na as a family nilivyokuwa nimejiingiza kwenye masuala ya entertainment, nilipata support kubwa hadi nikafanikiwa kumaliza shule na nikaingia kwenye kipaji cha utangazaji. Nikafanya kazi kama mtangazaji kwenye radio inaitwa Magic FM.
Kabla ya kuingia rasmi kwenye muziki, TID alikuwa MC kwenye baadhi ya kumbi maarufu jijini Dar es Salaam kama vile Billicanas, FM Kinondoni na California Dreamers, na baadaye kuwa mtangazaji wa Magic FM.
TID ndo aliniachia mimi mic. Unajua kipindi kile cha miaka ya 90 ile kwenda 2000 pale tulikuwa tuna kawaida, TID alianza kuwa kama MC. Anapiga kopi lakini pia alikuwa kama MC. Ata host show atakavyo host. Ikifika kipindi cha fashion show lazima TID anitafute mimi. HK uko wapi? Endesha wewe kipengele hiki hapa cha fashion show, mimi nitarudi baadaye. Kwa hiyo mimi nikija pale huwa naua vibaya sana.
Mimi na TID kukutana, tulikutana katika talent shows, California Dreamer, Billicanas wakati huo, FM Kinondoni, mimi niko wakati huo niko na SOG, mimi Snare na Buff G. Ndio tukaanza kufahamiana hapo, yes. Na TID alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ana perform, lakini sometimes alikuwa anaweza kuwa ana host show, yani yeye ndio MC anayefuata sijui nani. Sasa yeye alikuwa na mwenzake mmoja ambaye walikuwa na group yao Alikuwa anaweza ku host show, lakini baadaye wanakuja wana rap pia. Kwa hiyo alikuwa ni rapper. Lakini nakumbuka wakati fulani ambao TID wakati akiwa anasubiri artist mwingine anakuja, kwa hiyo DJ anapiga wimbo na ukumbuka wimbo wa Donald Jones. TID alikuwa anapita juu yake. Nikaja ku notice kuwa TID anajua kuimba. Ni rapper ndio, anachana kila kitu, lakini sijui zile verse zake alikuwa za kwake au alikuwa anatuibia, lakini kiukweli ni kuwa mimi mwenyewe binafsi ni notice kabisa TID anaweza kuimba.
TID ana nyimbo nyingi sana, lakini kibao cha Zeze ni moja kati ya nyimbo bora zilizomtambulisha katika kila kona ya dunia na kufanya matamasha makubwa maeneo kama Club Afrique, East London, Birmingham UK, Muscat, South Africa, Rwanda na maeneo mengine mengi.
TID huwezi kumzungumzia bila kuzungumza Zeze. Zeze, yani huwezi kumzungumzia TID bila kuzungumzia Zeze.
Zeze ndio nyimbo ya kwanza ambayo back in the days tunaenda huko Maslipwe, mawapi, Mabiukanas, ukipigwa ule zeze, kila mtu kama wanipenda.
Zeze was very successful to me. Nimefanyia albamu ya kwanza ambayo ilinifanya nikanunua gari, nikawa TID, nikaenda Europe, nikatua Dubai, nikatua all over the world.
Wakati Zeze anafanya vizuri, hakuwa anaingiza hela nyingi sana, umeelewa vizuri, na pengine naweza nikadiriki kusema ameishi kistaa kuliko wasanii wengi ambao wanaona siku hizi ambao wanaamini wanaishi kistaa. Lakini ambacho watu hawajui ni kwamba akiwa na hela huwa sio bahili, especially kwa mshikaji wake. Akiwa anajua mshikaji wake ana kitu anampa hela. Kipindi Zeze anafanya vizuri, mimi nilikuwa mshikaji wake yule jamaa. Nilikuwa na hang naye sehemu, akipata kama kipindi, amepata kipindi ni kama anahitaji kama privacy, ana vitu vyake anaenda kufanya, au kuna mtu anaenda kuona naye mwingine, afu labda kama niko naye sehemu ambayo ya matumizi, akuwa siti kuniachia mahela, sikia kaa na hizi hela hapa, tumie kidogo, mimi nitakuja, kama nitachelewa tutakutana labda bills, njoo saa 5 mimi nitakuwa nishafika kule. Hakuwa ni mtu wa design hizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katika maisha haya ya mjini ashawahi kuwa tajiri yangu jamaa.
Nakumbuka wakati babangu ananipeleka shule, tulikuwa kwenye gari pale, kabla tujafikia mataa ya posta, kuna wale ombaomba, kuna mmoja alikuwa ana kitu kama zeze ina mtungi hivi. Nikamuuliza mzee, hii ni nini? Akaniambia ile inaitwa zeze. Analipiga hivi afu tena yule alikuwa haoni, ni mgogo nafikiria, ina mtungi mkubwa as if like sio ni nini kile jamani, eh? Afu kaeka kama strings anapiga, it's like a traditional guitar. Anaipiga ding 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 ding, kama wanipenda ninulie zeze kane.
Kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani zeze lanibembeleza.
Nyimbo ambazo zina stand out kwangu, number one ni Zeze, kwa sababu Zeze mimi ndio ili break kwangu mimi na kunifanya niweze kupenda Bongo Flava, lakini Zeze ndio tuliitumia kwa kiasi kikubwa sana kutangaza Bongo Flava, especially wakati tupo Europe, kwa watu wengine wa nchi mbalimbali za ukanda huu wa Eastern Central Africa waliikubali sana.
Zeze was my breakthrough, na naupenda huu wimbo na bado nitauheshimu, na hata kesho nikitaka kumaliza mzizi wa fitina, wasanii wako wanabana pua akija kuimba sio nye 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 nye, nikitokea na Zeze, mtoto mdogo.
Mpenzi sasa vipi sema basi, mpenzi sasa sema basi, kama usilete mapozi njoo kwa maana sana punguza machizi kama unanipenda na mimi
Anipende masikini, girlfriend, girlfriend, girlfriend.
Na muziki. TID pia ana kipaji cha kuigiza na moja kati ya movie zilizotamba kipindi hicho ni movie ya Girlfriend.
Girlfriend filamu ilikuwa idea ambayo nilifuatwa na mtu anaitwa George Tyson, marehemu. George Tyson kipindi kile alikuwa anafanya filamu, alianza kufanya filamu, lakini filamu nyingi zilikuwa zinatoka toka, zilikuwa hazina mwamko kama wa Girlfriend. Mimi mwaka 2001 wakati sasa Zeze ndo imehit kabisa, I became a big person, a very celeb person. Na kipindi kile whatever I do the stunt watu walikuwa wanapenda. Kwa hiyo nikaona kwamba I say ni muda wangu wa kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo George Tyson aliponifuata na mtu mmoja anaitwa Sultan Tamba, wakaniambia, bwana, katika hii filamu ya Girlfriend tunataka wewe ucheze kama mtu Eric. Tunakupa pati hizi na tutakupatia kiasi hichi. Mi nilivyoangalia ile swala lile, baadaye nikakutana na rafiki yangu AY na GK. Kipindi hicho tulikuwa very close, sababu wao ndio walinipelekaga studio siku ya kwanza. I was like, yeah, mi naweza kuact, mi mbona nimeact sana, nimefanya drama, stage drama Shaban Robert mara 50 kidogo. Yeah? Performing teacher, performing artist teacher alikuwa anakaa na mimi masaa mengi sana. I have this thing in me. Nikamwangalia Tyson, nikamwambia unanipa bei gani? Kipindi hicho kanipa 500,000. Na jamaa wale.
Sana juu yako. Kila siku nalia kwa sababu yako. Jana nilitaka kufa kwa ajili yako. Leo tupo pamoja. Eric, ukiniacha, Eric, I promise, I promise I will kill myself.
Zuena, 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 katu sitokuacha. I promise I'll never leave you alone.
Okay, movie ya Girlfriend ilikuwa tuliitwa na waandaaji ambao waliandika na kuorganize kila kitu na walikuwa wana point watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo na mimi nilipata bahati ya kuwepo katika hiyo movie. Kwa hiyo nikajikuta niko mimi, yuko GK, yuko TID, yuko Mona Lisa, yuko JMO na watu wengine ambao tulifanya nao movie na tukajikuta tunafanya wimbo, tukafanya hiyo movie, na katika hiyo movie tena kukawa kuna soundtrack inaitwa Girlfriend ambao walifanya JMO na TID. Kwa hiyo ikarudiana kama vile vile My Girlfriend ile ambayo tulifanya mwanzo. Lakini kiukweli nikuja kugundua tena kuwa TID is a versatile. Anaweza kurap, anaweza kuimba, anaweza ku host show, anaweza kuwa mtangazaji wa redio, anaweza kuchekesha na anaweza kuact. Kwa hiyo tulifurahi jinsi ambavyo tuliweza kuact naye vizuri na akadeliver vizuri.
Lakini kwa sababu nilikuwa na passion na nitaka nionyeshe kipaji changu, nikakubali. Wakanipa script, tukaanza kufanya rehearsals Russian Center pale, tukafanya rehearsal kama wiki 3 hivi. It was so deep and it was so real, kwa sababu movies sasa hivi watu hawafanyi rehearsals. Movies sasa hivi watu wa script hawafuatili. Yaani vitu vimeanza kubadilika sana, watu wanachukulia sio so simple. Professionalism ina hakuna yani. Watu madirector ambao wameenda shuleni ni wachache kabisa. Kwa hiyo alivyoni approach na nilivyoona ile script, akaniambia wewe ndio utakuwa Eric, Eric ndio the main character. I was like, am I the most handsome guy? Oh my God. Tena the actress ambaye ni supporting actress ambaye mimi ndio girlfriend wangu ni mke wake na huyo direct. I was like, my friend, unanipatia mke wako ni act naye as my girlfriend. Unanipa nafasi ya kumtouch, hug, sleeping with her on bed. Ah, jamani, jamani, this is so real. Nikatembea nayo baba. Nikatembea nayo vibaya sana.
Mimi siku zote hizi nilikuwa nikifanya haya kwa sababu yako.
Nimesemaje? Sasa hivi ingia uchukue cha kwako. Kwanza huna chochote. Anza kwenu. Anza kwenu bwana.
Eric, kumbuka nilipokutoa. Nimekutoa mpaka umefika hapa Eric. Leo unaona mimi msamaha. Asante sana. Eric, one day, one time, you will remember this. Bye.
It one day, one time, go to hell. Bwana, hiyo movie nilifika Bujumbura, nilivyopokelewa airport pale, Sema kipindi hicho hiyo social media, hizi social media zenu zilikuwa hazijakuwa kabisa, zilikuwa ndogo.
Kweli kweli